MSD imeamua kutekeleza kwa vitendo dhana ya Tanzania ya viwanda kwa kuanzisha viwanda vya kuzalisha bidhaa mbalimbali ambazo zinahitajika kwa matumizi ya vituo vya kutolea huduma za afya nchini.
Kazi yangu ni kuweka material kwenye frame na kuhakikisha material yanakaa katika mpangilio mzuri ili kuleta shape nzuri ya barakoa.
Kazi yangu ni kusimamia kipande hiki cha mashine ambacho kinatengeneza marinda, kuweka pini ya kwenye pua.
Kazi yangu ni kusimamia hii mashine iweze kuweka uzi kwenye barakoa.
Juhudi hizi ni za mkuu wa taasisi hii ya MSD Meja Jenerali Saul Mhitse akishirikiana na watendaji wa MSD, tena kwa kutumia wataalamu wake wa ndani. Mnamo mwezi Mei mwaka 2020, mashine ya kisasa kabisa ya kutengeneza barakoa iliwasili MSD na mamlaka ya udhibiti wa dawa na vifaa tiba TMDA ilifika kufanya ukaguzi wa jengo na kuidhinisha matumizi yake kwa ajili ya shughuli za uzalishaji. Hatua hii ilifuatiwa na maandalizi ya kutengeneza kiwanda, kufunga mashine hiyo, taratibu za usajili wa kiwanda na bidhaa kupitia TMDA nazo zilifuata, ambapo waliridhishwa na viwango vya kiwanda hicho na kutoa kibali cha kuendelea na uzalishaji. Msimamizi wa kitengo cha uzalishaji barakoa MSD Twahiri Magolo anaeleza zaidi.
Tuliagiza mashine kutoka nchini China kwa ajili ya uanzishaji wa viwanda. Kwa hiyo kiwanda cha barakoa mashine yake iliingia Tanzania mnamo mwezi wa 5 tarehe 27. Kwa hiyo wakati inaifika tayari ilikuwa tumeshafanya ukarabati wa jengo sehemu ambayo mitambo hii itafungwa, na tulikuwa tumeshawasiliana na mamlaka ya udhibiti wa dawa na vifaa tiba kwa maana ya TMDA kwa ajili ya kupata usajili wa jengo kwa maana ya premise registration. Kwa hiyo taratibu zote zilikuwa zimeshakamilika na mashine ilipofika taratibu za kuanza kuifunga zilianza. Ni kwa bahati nzuri ufungaji wa mashine hii umefanya na watu wataalamu wa ndani, ya maana ya MSD. Kwa hiyo tuliendelea na utaratibu wa kuifunga na kupatiana mafunzo mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi wa 7 ikawa tumeshakamilisha ufungaji wa mashine na kuifanyia majaribio. Kwa hiyo tukaanza kuzalisha matoleo yale production, ile trial production, kwa maana ya hadi kufikia tarehe 4 tukasema sasa tunaenda live.
Na mashine yetu ambayo iko hapa ina uwezo wa kuzalisha barakoa 4800 kwa saa, ambayo kwa masaa 10 kama hivi tunazalisha kwa siku, ina uwezo wa kuzalisha barakoa 48,000 kwa siku. Kumbuka kwamba wateja wakubwa wa MSD ni vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa corona mwaka jana mpaka sasa bado kidogo unaendelea duniani, barakoa imekuwa ni hitaji kubwa pia kwa wananchi. Kwa tukasema tuwezeshe wananchi, tupanue wigo ili tuweze kuzalisha barakoa kwa ajili ya kuwawezesha wananchi waweze kuzipata kwa bei nafuu. Tukaleta mashine nyingine ina uwezo wa kutoa barakoa 10,000 kwa saa. Kwa maana yake itakuwa kwa mara masaa 10 itakuwa kwa siku ina uwezo wa kutoa barakoa 100,000. Kwa hiyo ukijumlisha na ile mashine ya awali tutakuwa na uwezo wa kutoa barakoa 148,000 kwa siku.
Hata hivyo, tayari MSD imefanya mchakato wa kufanya maboresho ya sheria ya MSD ili iweze kuruhusu kufanya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ambazo wanazihitaji na wana uwezo wa kuzizalisha. Hii ni sura mpya ya MSD katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Endelea kuangalia vipindi vyetu kupitia YouTube ya MSD ili uweze kuendelea kuona yale yanayojiri. Asante na karibu.
MSD, tumedhamiria kuokoa maisha yako. MSD, tumedhamiria kuokoa maisha yako.